Hivi vyote hivi. Weke vizuri usiangushe.
Okay.
Kitu gani unaweza ukanihadisia kwa mwezi mmoja umekiona katika matumizi ya dawa?
Kwenye matumizi ya dawa, kwanza nilikuwa naumwa sana na kichwa.
Kichwa.
Yes. Baada ya kutumia dawa na wakati nimeanza kutumia dawa na vile navyozidi kuendelea kutumia dawa, kwa kweli ile kichwa sikuweza kuiona tena.
Ukuweza kuiona tena?
Kichwa kilikuwa kinaniuma sana mpaka nilikuwa navaa miwani, lakini pia ilikuwa haisaidii.
Ilikuwa haisaidii. Ulikuwa unavaa miwani kwa sababu ya kichwa au macho? Ulikuwa unavaa miwani ili upate tafifu ya kichwa?
Nilikuwa navaa miwani kwa ajili, sikuwa naumwa macho, ila kichwa muda mwingi kilikuwa kikiniuma. Na kwenda kupima macho, nini, macho na kichwa, ndo nikaambiwa nitumie miwani. Lakini bado ilikuwa haijasaidia. Hasa wakati wa mwanga sana sana, usiku pia, muda wa kupumzika ya.
Yaani ukienda kupumzika ndo changamoto
Usiku kichwa kiliniuma sana.
kinakuuma sana. Arusha kuna makabila mangapi?
Arusha pale makabila yako mengi, lakini pale kuna makabila kama wanne hivi.
Ndo makubwa.
Yeah, wanahusika na pale.
Wewe ni kabila gani?
Na mimi ni Mwiraki.
Mwiraki. Na wenyewe ni hapo hapo Arusha.
Ni wa pale pale, lakini ni mkoa wa Manyara sana.
Kwa Manyara. Na rafiki yangu mmoja Mwiraki pale. Kwa changamoto yako ilikuwa ni kichwa tu.
Mi kiukweli changamoto ilikuwa ni kichwa.
Na baada ya kutumia dawa kiliondoka kwa siku ngapi?
Kwa nilivyoanza kutumia dawa baada ya siku 4 kama sikosei.
Kichwa kikaondoka.
Baada ya siku 4 sikusikiaga tena ile kichwa mpaka leo. Na hapa nilikuwa sijatembea na miwani, nilikuwa siwezi kutembea.
Okay, sasa mimi inabidi utumie dawa mara moja kwa muda wa miezi 3, alafu ndio uje tuonane.